Leo wameletwa mahakamani watuhumiwa watatu. Mmoja ni kampuni ambayo inaitwa Inventure Mobile Tanzania Limited, Trading as Tara. Na wa pili, hii ni kampuni. Mtuhumiwa wa pili anaitwa Ahmed Hashim Ngasa, huyu ni Mtanzania. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Brian Kenneth Lusiola, huyu ni Mkenya. Watuhumiwa wote watatu kwa pamoja wanatuhumiwa kwa makosa ya kuingiza vifaa vya mawasiliano nchini ambayo ni virtual server bila kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. La pili ni kutumia hivyo vifaa vya mawasiliano bila kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kosa la tatu ni kutumia miundombinu ya mawasiliano bila kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kosa la nne ni kutumia hivyo vifaa bila kupata kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kosa la tano ni kuhujumu uchumi kwa kuisababishia hasara Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kiasi cha shilingi milioni 64 za Kitanzania, milioni 64 na 260,000 fedha za Kitanzania. Hawa watuhumiwa walitumia fursa au walitumia huduma za mawasiliano bila kupata kibali kutoka kwa taasisi ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo imepewa dhamana ya kusimamia mawasiliano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwasihi watoa huduma wote wafanye huduma zao au watoe huduma zao kulingana na ruhusa au na mipaka iliyo ndani ya leseni zao. Wasitumie leseni zao kuzidalalia, wasitumie namba au wasigawe namba nje ya utaratibu, wasigawe masafa au wasidalalie masafa nje ya utaratibu ya mamlaka Mawasiliano Tanzania ambayo ndiyo mamlaka iliyopewa dhamana ya kugawa masafa kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, yoyote atakayegawa namba kinyume cha utaratibu, atakayegawa leseni yake kinyume cha utaratibu, atakayegawa masafa kinyume cha utaratibu, tuko makini, tuna ujuzi wa hali ya juu, na tukimkamata hatutakuwa na huruma, bali tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Kuwa wa kwanza kupata habari nje na ndani ya Tanzania kupitia chaneli yetu ya YouTube Kwetu Bongo TV. Fanya kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini, hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu.